Yeye anasema kwamba sasa hivi anakula vizuri, anaweza kanipiga.
Haya, mimi ya kwangu huwa ni mechi hizi ndogo za kubwa nawaachia ndugu zangu wakubwa.
Lakini mimi nataka niseme kitu kimoja tu kwamba hata mimi nakula vizuri na niko vizuri, kwa sababu hata ukiniangalia personality yangu na yeye inaweza kuwa kwamba hata mimi nimemzidi.
Sasa na nyinyi,
Kwa hiyo leo nikwambie tu kitu kimoja. Mimi Mandonga ni kama tuseme kwangu ni kama kuku ninaofuga nyumbani kwangu.
nani huyo?
Kwa hiyo yeye hataki nitamchinja, asitake nitamchinja.
Kaoneka, tuliona clip yako nasema baada ya Mandonga namtaka Twaha Kiduku.
Haya, mimi ngoja nikae, nilikuwa nawashukuru.
Kwa nini Twaha Kiduku na una rekodi ya kumpiga Hassan Mwakinyo? Kwa nini unamtaja Twaha Kiduku?
Ngoja nione teki ama kingine cha kihistoria.
Nimeongea kwa sababu tulishatukana watu wa Tanga.
Kama kawaida, lazima tuweke historia.
Siwezi kumuomba sana kwa sababu ni ndugu yangu wa Tanga. Kwanza nataka nivunje ufalme wa Morogoro.
Bado una hasira na Mandonga umempiga, lakini anapata yeye nafasi, anazungumzwa yeye baada ya kuzungumzwa mshindi, na unataka kulibadilisha hilo kwenye ulingo.
Hayo ni matokeo ya Mwenyezi Mungu, lakini na imani kwa jitihada zangu na kwa management ambayo nipo nayo, yote yanawezekana. Kwa Mungu madogo.
Poso posoa.
Vizuri na sisi tulimpa mdomo na sisi tunachukua mdomo tuliompa. Yeah.
Mandonga ameahidiwa milioni 5 akishinda kwako.
Zungumza. Sisi Shabani Kaoneka mpaka saizi hapa tuna nyumba tunamjengea. Kwa hiyo milioni 5 ni hela ndogo tu. Sisi tunamjengea nyumba, wewe milioni 5 ya kupeleka wapi?
Zungumza sana mashabiki wa Kaoneka.
Sisi tarehe 26 ushindi kwetu ni lazima.